Tumekuelewa mjumbe. Na hii vita ni ya kwetu sote. Tutapambana wote mpaka mwisho, mpaka pale tutakapohakikisha himaya ipo salama. Na kitu kingine, jana nilikutana na kibaraka wa kimungu. Nilimwadhibu tu ila sikumzuru.
Ungemuua tu. Ushasema kibaraka wa kimungu. Kwa nini umemwacha salama?
Sawa, umefanya vizuri sana. Siwa, nadhani mpaka sasa ushajijua kuwa wewe ni nani. Sio Siwa, bali ni Siwa Nyoka. Na huu ndio muda wa kuipambania himaya na kuiacha ikiwa salama, ndipo tutakaporudi katika himaya yetu.
Nimekuelewa mjumbe. Pia nashukuru kwa ushirikiano wenu, maana peke yangu nisingeweza. Siku zote kidole kimoja hakivunji chawa. Pia tuendelee kushirikiana hivi hivi mpaka pale mwisho tutakapoikomboa himaya na kuiacha na amani. Maana umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Naamini tukishirikiana kwa pamoja tutafanya kitu kizuri sana.
Tunaweza tukaondoka.
Baruti, Kimungu na kibaraka wake, mimi nishachoka hadi zao. Kuanzia sasa naenda kuanza vita. Na yeyote nitakutana naye njiani namsanyua. Sijali wewe nani wala nani.
Mkuu, tunawezaje kwenda ndani ya himaya tukaanzisha vita aliyakuwa Kimungu hayupo? Huoni kama tutakuwa tunaenda kinyume na makubaliano yetu?
Haa? Ngoja ngoja, siku zote umiza matumbo. Mimi sitaki kuumiza tumbo langu. Mimi naamua vita. Yeyote nitakutana naye katika himaya, mimi namsanyua tu.
Chawi ndo wale wanaimaya walikuwa wanawazungumzia. Kumbe wapo kweli. Na leo nimeona kwa macho yangu mawili. Na pale wanapanga mpango wa kwenda kuiteka himaya. Sijui nende nikawakate na panga. Ila ngoja niende, kwa maana mimi ni mlinzi wa chifu na ni mlinzi wa himaya pia.
Sawa mkuu, kwa maana mimi yangu macho na mimi kama maji napata mkondo. Kwa hilo sipingani na wewe mkuu.
Sawa Baruti, mimi ni mkondo, wewe ni maji. Unatakiwa nitii mkuu wako.
Sawa mkuu.
Tunaweza tukaenda.
Wakitego. Vipi Kitego? Mbona msingi mbio? Tena aliyekusifia kwa akili zako na umeamua kupapita mpaka kwenu. Tena kwa jinsi ninavyokujua, huo ni umbea tu. Kama si mke wa mtu, sijui kitu gani kilichokukuta.
Zizo, kwa hili nakwambia sasa, naomba unisikize kwa makini sana. Kipindi natoka shamba, nimekutana na wachawi wawili, yule mrefu na mfupi. Na hisi kwa sasa himaya ipo hatarini sana, kwa sababu nilisikia akizungumza kuwa wanaingia himayani na kuianza vita. Kwa hiyo unapaswa uwe makini sana.
Kitego, siku zote unaongeaongea umbea, lakini leo umeongea kitu cha faida sana. Maana siku zote unapenda sana kuongea pumba. Ila sikia sasa, kwa sababu mdomo wako waga ufumbi. Kwa jambo hili hutakiwi kumwambia mwanamama yote, maana utaweka katika wasiwasi mkubwa.
Nimesambaza umbea mwingi sana, ila kwa hili lazima nilifiche, kwa sababu hii ni ya moto sana. Na hata wewe unapaswa uwe makini sana, kwa sababu wewe ni mtu wa mizunguko zunguko sana kwenye hii himaya.
Sawa Kitego.
Mkuu, huyu tulokutana naye ndo wa kwanza naye.
Huyu leo ndo atakufungua dimba. Lazima tumsanyue leo.
Maneno mengi utauchosha mdomo. Tuanze kazi.
Baruti, bunduki bila kukoki haiwezi kuipiga.
Mkuu, yule nani yule? Naona kama kazi imeingia changamoto.
Baruti, huyu anaonekana ni mgeni katika macho yangu. Tutakutana kilingeni.
Hata tusipokutana baadaye.
Unatakiwa uwe makini, maana himaya yenu ipo hatarini. Ila kwa sasa unaweza ukaenda nyumbani.
Hii ya leo kali. Mkuu, mimi namwambiaga na sijai kuona vitu kama vile. Je, tungekufa?
Baruti, kwa nini mimi nikimbia? Unataka mimi nife au?
Mkuu, nilikukimbia kwa sababu niliingia wasiwasi mkubwa sana ndani ya moyo wangu. Baada ya kuona nyoka anakuja mbele ya macho yangu na kubadilika kuwa binadamu, nilistuka sana mkuu. Na mimi nilikwambia tu mkuu, kwenda sehemu bila ridhaa ya kimungu inakuwa sio jambo zuri mkuu. Tumsubiri kimungu afike. Atapofika tutafanya mambo yote unayotaka mkuu. Na yule aliyotokea machoni mwetu ni mgeni kabisa, mimi sijai kumuona. Je, tungekufa mkuu?
Baruti, yule ni mwanamke tu, imetoka kwa bahati mbaya. Na mpango wangu pale pale. Lazima nimsanyie mtu katika hii himaya.
Alafu tena mimi nahisi akina Mwakalinga hautakii mema kabisa. Mimi kwa mawazo yangu na ushauri wangu mkuu, tungekutana na Mwakalinga alafu tena tungezungumza naye. Maana hakutuambia kabisa uwepo wa yule binti. Maana yeye alituambia kuna mabinti wawili tu. Sasa naona wameongezeka, wapo watatu.
Baruti, unachosema ni cha kweli. Lazima tukutane na Mwakalinga. Na mimi sikomi, lazima nimsanyie mtu katika hii himaya.
Sawa mkuu.
Baruti, tunaweza tukaenda.
Hivi yule mwanamke uliokutana naye ni nani? Na mbona sijawahi kumuona kabla? Pia kingine cha kujiuliza, kwa nini alinisaidia? Hii inanipa wasiwasi sana, maana mpaka nashindwa kuelewa. Maana ni mgeni na sijawahi kumuona katika himaya yetu. Au na yeye ni mkombozi? Asijakawa ni mkombozi pia katika himaya yetu. Maana mpaka amenisaidia, basi anaonekana kuwa ni mtu mwema kabisa. Hebu niachane na hayo.
Mwakalinga, wewe kimungu na malengo gani na sisi? Mmesema kuna nyoka wawili, kumbe kuna nyoka zaidi ya watatu. Natufanya sisi kuwa chambo au?
Eti kwa chambo. Tatizo lenu nyinyi wabishi. Mijicho yenu kagong'ole, kama mijusi kafiri nyinyi. Kwa sababu nyinyi mnakuwa wabishi. Katika himaya mnajua kabisa kuna watu ambao sisi tunawashindwa. Na nyinyi mmekuja hapa ili kutusaidia. Haya, hiyo chambo inakujeje? Au mmeshamanyuliwa nyinyi? Mmekutana na samaki. Samaki nguva, samaki wa baharini, bwana.
Mwakalinga, acha ujinga wako. Wewe na kimungu, kwani mna malengo gani na sisi? Na mna siri gani mloificha? Mnataka sisi tufe?
Siri nkashiba toka nyinyi mje kwenye himaya. Eti siri. Si hatuna siri aina yoyote katika himaya. Labda ninyi ndo mna siri huko mtokapo. Eti siri. Nyinyi nahisi nyinyi mshachanganyikiwa. Siri gani? Leo ndo mnajua sisi tuna siri. Mnamanyuliwa manyu. Nilishawaambia kwamba hii himaya nyinyi hamuiwezi. Himaya yenu ya vibwengo huko mshaizoea vibatari kuweka kichwani. Sasa
Mwakalinga, Kuanzia sasa nyinyi mtakuwa kipaumbele katika vita. Mtaanza kufanyie, sisi tutakuwa wa mwisho. Maana tulikutana nacho huko kinatisha.
Unaumwa wewe. Eti Mwakalinga mwanze kufanyie, si ndio tumwamsha kufa. Wewe una akili wewe? Yaani wewe ni mshenzi. Kwani kuna mtu ambaye anapenda kufa? Mimi sipendi kufa, ndio maana Baruti kila siku namtuma yeye tu kunituma mimi wewe. Mshenzi wewe.
Mwakalinga, unamtusi mkuu wetu? Mkuu, mkuu amuonjeshe.
We mshenzi wewe. Wewe huna akili wewe. Eti mkuu wetu. So mkuu wetu, sema mkuu wako. Mjarana wewe. Mwana Isaya wewe. Kione kwanza. Kiuno kikubwa kama mpilimbi ya bajeti. Sasa ngoja nikwambie sasa. Huyo binti nyinyi mliomshindwa, sijui mnadai ndo watatu, sijui nyinyi kawamanyua, ndo mimi natoka hapa naenda kummanyua. Yaani huyo niachieni mimi maana yake. Mshanielewa sijui?
Baruti, twende tukaenda.
Sawa mkuu.
Yaani huyu kibwengo ni mbishi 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 mbishi. Ndio maana harefuki huyu. Yaani unajua kuna watu ambao wanapenda ukweli, kuna watu ambao wanapenda manufaa kwa ya uongo, ndo kama huyu. Kwa sababu katika imani nishamwambia kwamba kuna watu ambao sisi hatuwawezi, wenyewe wakadai ho tunawaweza, ho shobo zao zinawaponza. Na kwanza ile domo kwanza. Yaani kumbe ana domo huyu. Kacha ijaba. Sisemi sana. Wala hata siongei sana. Wache tu waende, washenzi hao. Kwanza nani ambaye wameleta katika himaya? Si shobo zao. Wamekuja katika himaya kuja kumanyua. Matokeo yake wamemanyuliwa, ndo hiki ambacho mnasema mtoto akililia kiwembe mwache ajikate. Yaani umekuja saluni kunywa kipara afu nataka uchongwe. Ndo hivyo. Ngoja nisiongee sana mimi, ngoja na mimi nikayapate magazabu yangu. We mshenzi wewe. Ala la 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 la. Binti mrembo kama wewe mzuri, unakuja ndani ya himaya, unakuja kumanyuka manyuka tu. Hapo mimi mbona sikujui? Sasa ngoja nikumanyue manyu kifo cha mende mguu paka kupakua paku kama uji asubuhi. Mjalana wewe. Ngoja nikuonyeshe sasa mshenzi.
Mtendaji siku zote haongei. Sasa ngoja nikufunze,
We dada we. We dada. Subiri kwanza tuongee bwana. Mimi mtoto wa mwenzako. Subiri bwana.
na hiyo ndio dawa yako. Na uende ukaambie na wenzio kuwa kifo chenu hakipo mbali, kipo hivi karibuni.
Wewe mshenzi wewe. Wewe kumbe una nguvu kiasi hicho. Mwanamke gani mwenye nguvu kama za kiume? Wewe utakuwa jike dume wewe. Ngoja niondoke sije ukanishenyenda bure. Sio shida zangu hizo.
Bofi, unajua kwa sasa himaya iko kimya sana. Imepelekea mpaka wanaimaya kukimbia na kuiacha himaya mpweke. Na hii yote kwa sababu ya Kimungu kung'ang'ania madaraka.
Ah, bana. Uchongee hivyo bana. Mimi sipendi, unaona peke yangu najisikia vibaya ukimtaja huyo mtu kimungu. Kimungu bwana ananyanyasa kweli roho yangu mwenzio. Kila nikimchikia kwenye moyo wangu unadunda dunda tu kila siku. Sijielewi. Na panyama chi niende wapi mwenzio, mimi sijielewi mwenyewe.
Sawa, kwa sababu umeanza uoga hasa katika eneo hili, tunaweza tukaondoka.
Sawa.
Lakini ukweli ndio huo.
Nyie mbwa, mnafanya nini katika himaya yangu? Mbona vikao vikao? Mmekosa kazi ya kufanya eh? Nyie mbwa, nani aliruhusu kuweka kikao katika himaya yangu? Nyie mbwa, nani aliruhusu kuweka kikao katika himaya yangu?
Jamani. Mimi sijielewi. Kwanza wewe nani kwanza kuingia vikao vya watu wazima kama chichi? Wewe mtoto wenyewe mdogo kabisa kifupi, uangalie kwanza kichwa chake kilivyo kama gong'ole. Kwanza wewe nani mpumbavu?
Ha! Kumbe yule mtoto ni mchawi.